Eh bana, vipi?
Safi.
Maanake kuna tano, kuna 2-1, no, 5-1, 2-2-1,
Ndio. 2-1.
1-0.
1-1 bila.
Leo ngapi?
Nawahakikishia Yanga ataongoza mbili tena leo. Ataongoza mbili.
Unasemwa wewe, yaani wewe ndio unayesemwa.
Anasemaje? Ehe, anasemaje?
Namwambia Yanga ataongoza mbili.
5-1, 2-1, 1-0.
Ehe. Ndio. Ehe, anataka kusemaje?
Leo saa 11, masaa machache yamebaki, kuna mechi nyingine.
Ehe. Ndio. Ndio, aseme.
Ndio anasema leo anapiga sana 2-0.
Anapiga mbili bila.
Ndio.
Kidile mwali kimefika.
Hapana.
Huyu leo mavambo anatakata pale katikati. Nisikilize nikwambie, kuna mtoto anaitwa yule Kagoma yule. Anapiga na goma lake. Shughuli imeisha kaka, na kupiga mbili hizi za huyo huyo nampiga hizi za mkwezi.
Kagoma gani huyu Kagoma ambao?
Hamna. Mimi
Kuna striker force kaka linaitwa Ateba na kuweka hizi.
hamna mtani, mimi nakwambia leo mimi nashinda mbili.
Unashinda mbili.
Leo nashinda mbili mimi, sio wewe.
Yaani huyu mfunga tena mara nne tena.
Mara nne. Mara nne.
Nitamfunga mara ya nne. Nitamfunga.
Umeona hii jezi?
Ndio.
Ye Manolo Okwi nakukumbusha.
Hii hapa je.
Nakukumbusha hii ya Manolo Okwi. Ye Manolo Okwi hii ya kwangu Chidso.
Ah, okay.
Namkumbusha ye Manolo Okwi na kupiga hizi.
Hamna, huwezi kunipiga mtani. Una uwezo wa kunipiga.
Amini hilo.
Una uwezo wa
Nakupiga mbili.
Lakini why jezi za Simba ni nyingi sana kuliko za Yanga?
kunipiga wewe. Hapana, hawa si wapo tu hapa.
Aseme kasha tetereka.
Wanaogopa. Hapana, wenyewe ndio watakayeogopa. Ukiingia huko uwanjani utakuta jezi ziko nyingi hizi hapa.
Ah, wapi?
Eh bana, lile nani liko wapi lile? Lile dude la nyuma lile unaonekana.
Ubaya ubwela.
Eh, ubaya ubwela.
Ubaya sasa hivi fresh tu, kilo safi. Ubaya upo nyumbani tumeuacha.
Leo una staili nyingine leo.
Leo nimekuja kivingine.
Hii ni nini sasa?
Sasa unaonaje? Sisi huwa tunakuja Kimasai.
Wewe ngoja kwanza kitu kimoja. Mechi tatu mfululizo umefungwa.
Ndio nimefungwa.
Bado una kiburi, unavaa hivi unaondokaje yani? Kwa mfano siombei. Ikatokezea unafanyaje? Hivi hivi hivi.
Kawaida tu fresh. Yaani fresh, yani kama hakujatokea kitu chochote. Sababu najiamini. Nimefungwa mara ngapi? Klabu kubwa barani Afrika zinafungwa usembuse kufungwa.
Kwa jambo la kawaida.
Jambo la kawaida.
Kisa ndio mara ya nne.
Lakini leo hii, leo nimekuja tena kivingine, mbinu tofauti.
Mimi nataka tu niwaambie Yanga bado bingwa.
Umwambie nani? Akwambie nani bingwa?
Yanga bingwa.
Kwa nani?
Kwa Yanga, kwa Yanga.
Kipi? Kwa kigezo kipi? Kigezo kipi?
Kwa kigezo ninacho kwa sababu nimesha kufunga mara ngapi?
Kwa kigezo kipi? Leo tunatoa kisasi. Ngoja nikwambie kitu, usichukulie umenifunga goli 5 zikakupa jeuri, ukanifunga 2 zikakupa kiburi, ukanifunga 1 zikakupa
Nimekufunga mara ngapi? Ndio. Ndio. Wewe kinachokupa jeuri.
Mwambie ataje wachezaji watano.
kuvimba. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna klabu kubwa Ulaya zinafungwa hata goli 15.
Yupo Kagoma. Yupo Kagoma. Anawaza Yanga wachezaji watano Yanga.
Umeelewa? Lakini leo nataka nikwambie, leo mimi mjukuu wa King Majuto kutokea pale Tanga, mimi nakuhakikishia kwamba leo mimi wewe, wallahi wa billahi. Yani nisemeje? Yani mimi nakwambia wallahi lazima uhakika.
Usiape. Usiape.
Ubwela. Wallahi nasema hivi wallahi, kwa sababu gani? Najiamini kwamba na hapo, kwa sababu kila kitu ni Mungu.
Usiape. Usiape.
Kila kitu ni Mungu, lazima umweke sawa.
Sawa, kila kitu ni Mungu lakini usiape.
Lakini mimi nasema kwamba
Haya, kwanza omba radhi kwa kuapa.
yani mimi siwezi kuomba kwa sababu ni uhakika, uhakika.
Waambie 100%.
Wallahi wa billahi.
Leo tunatoa jina leo ubaya ubwela.
Yani leo lazima nimkate mtu. Yani nakata. Alafu naangalia damu inatokea wapi. Dakika 90. Mimi ndo mjukuu wa King Majuto.